Na stori moja inafurahisha sana, lakini kuna funzo. Miaka ya nyuma, chui alikuwa anahangaika kuweza kupata chakula, lakini baadaye akawa anamuona paka anaweza anakamata ndege, anakamata panya, anapata chakula. So chui akaamua kumfuata na kumuomba, "Bwana paka, unaweza ukanifundisha ili na mimi niweze kuwinda?" Paka akamwambia, "Okay, hakuna shida, unaonekana ni mtu mzuri, mtu mwema, nitakufundisha." Akaanza kumfundisha. Baada ya muda fulani, yule chui akamaster, akawa anaweza kupata chakula, anawinda, anakamata wanyama, maisha yanaendelea. Sasa chui ni mkubwa, ana nguvu kumshinda paka, lakini pia hata maumbile yake ni makubwa kushinda paka. Sasa siku moja chui akamfata paka, akamwambia, "Umenifundisha kila kitu ambacho nakijua. Sasa leo wewe ndio chakula changu." So kile kitendo alipomshambulia tu paka, paka kwa haraka ndani ya sekunde shop, akarukia juu ya mti. Then chui akaanza kusema, "Okay, najifanya mjanja, umeruka juu ya mti eh? Leo wewe ndio chakula changu." Paka kwa unyenyekevu akasema, "Well, nimekufundisha kila kitu ambacho unakijua. Nina mengi ambayo wewe huyajui, lakini kwa kuwa nimeijua tabia yako, siwezi nikakufundisha." Sababu ya kukuambia story hii ni kwamba unaweza ukampata mentor katika maisha, akaweza kukufundisha aidha ni ujuzi au knowledge aina yoyote ile. Ukimpata mtu kama huyo, kamwe usitake kushindana naye, wala usijione kwamba wewe ni mkuu kushinda yeye. Kama umependa story hii, andika chini nimeipenda.